Imani kadiri inavyopanuka katika moyo, kuna vitu vinafukuzwa na hiyo imani. Huwa allazi, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana. Habbaba ilaykumul imana, ndo napatafuta hapa. Mwenyezi Mungu amekupendeleeni au amekufanyeni enyi maswahaba wa mtume kuipenda zaidi imani, na mlipoipenda imani pia Mwenyezi Mungu akaipamba katika nyoyo zenu, ikawa hakuna kitu kingine chochote chenye thamani mbele yenu katika dunia hii ila imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Tena si imani ile ya kuchangia na wapagani kwamba Mungu yupo, analeta mvua, anaturuzuku, ametuumba, atatutoa duniani. Imani kumwamini Mwenyezi Mungu kama huwa biasmaihi wa sifatihi, kama alivyojitambulisha kwetu kwa majina yake na sifa zake. Kwa maana imani ya muumini inatakiwa itawale matukio yanayotokea katika maisha yake, yale mambo anayokutana nayo, pawe kuna sifa ya Allah au jina la Allah litakalomvusha na tukio hilo. Ikiwa ni kukosa mtoto, jina la Alwaris limpitishe kama alivyopitishwa Nabii Zakaria, Rabbi la tadharni farda wa anta khairul alwarithin. Kwa hiyo haitoshi kusema mimi namwamini Mwenyezi Mungu yupo, bwana Mungu, Mungu yupo. Hiyo watu wote hata washirikina wanaamini. Wa in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man biyadihi malakutu samawati wal ard wa huwa yajiru wa la yujaru alayhi la yaquluna Allah. Ukiwauliza hao wanaoabudu vibwengo, vinyamkera, madogoli na vinginevyo, man biyadihi malakutu samawati wal ard, ni nani ambaye mkononi mwake umo ufalme, mamlaka, madaraka ya mbinguni na ardhini? Watasema ni Allah. Sasa mbona mnaabudu vitu vingine? Ma naabuduha illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Haya ni mapito tu. Sasa wewe Muislamu unajua kwamba mapito yote ni yale aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu. Qul ud'u Allaha au ud'u Rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kila inapokupata shida fulani unatafuta katika majina 99 jina gani linanasibiana na shida yangu, unamuomba Allah kwa jina hilo. Hakuna haja ya kuweka mti wala kibuyu wala hirizi wala kitu chochote katikati, labda zile asbabi za matibabu na dawa zilizoruhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima uangalie imani yako katika kila tukio inakupeleka kwenye kutafuta jina linalonasibiana na tukio hilo, na unavuka kupitia hiyo. Maanake hizo ndio ngazi za kuvuka au daraja za kuvuka mito ya mitihani yote anayoiweka Allah katika maisha yako, kama alivyokwisha hapa, la tarkabunna tabaqan an tabaq, mtakutana na hali baada ya hali. Furaha uivuke salama, majonzi uyavuke salama, kwa sababu katika maeneo mawili haya ndipo tunapofeli.
Na shaitani ni hodari, laanatullahi alayhi. Akishajua umeshafeli kwenye imani, basi mambo mengine ya amali swaliha atakuachia, swala atakuachia, na hata tahajudi ya usiku atakuamsha. Akishajua una bangili ya shaba mkononi, una ushanga mwekundu na mweusi, na una imani ndio unavyokulinda, basi qiyamu laili kwako itakuwa nyepesi, kwa sababu yeye ni msomi, anajua sharti ya kupata malipo ya amali ni lazima imani, akida yako iwe sahihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akida yako iwe sahihi juu ya Qur'ani, akida yako iwe sahihi juu ya vile vitu sita vyote, kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na kadari na siku ya mwisho, mpaka iwe sahihi. Na hasa hapa kwenye tawakkuli, kumtegemea Allah. Waislamu wengi wallahi tunajaa katika misikiti, alhamdulillah, tunakwenda hija alhamdulillah, tunahudhuria ijtimai alhamdulillah, tunahudhuria mihadhara mbalimbali na tunajenga misikiti, tunatoa sadaka lakini ukitukagua kwenye imani, kwenye akida, kwenye tawakkali ala Allah, wengi tunaanguka mbali. Mwenyezi Mungu tunamuomba atunusuru, Allah atunusuru. Tuna kazi kubwa, na mbaya zaidi ni zile shiriki zinazokuja hali ya kuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Niishie hapo katika neno hilo, maana ni rahisi kujua hiki kibuyu kimevikwa ushanga na manyoya ya ndege. Hapana, hii ushirikina. Ni rahisi kujua,